Nikukaribishe, niko Shining Star Heavenly Embassy. Leo tunalo darasa lakini pia tunalo somo linalosema kwa nini Mungu anawatenga aliowachagua. Kwa nini Mungu anawatenga aliowachagua? Ukisoma kitabu kitakatifu cha Yeremia 1:5 anakwambia kabla ya kukuumba Mungu alikujua, na kabla ya kukutoa tumboni alikutakasa na amekufanya nabii wa mataifa. Lakini pia kuna kitu kingine lazima ukifuatilie na ukijue. Wapo watu wengi kiroho waliotengwa. Wakina Musa walitengwa, wakina Hosea walitengwa, wakina Isaya walitengwa, wakina Yeremia walitengwa, na kuna mambo mengi yaliwapitia ukifuatilia maandiko. Sasa twende moja kwa nne. Kwa nini Mungu anawatenga aliowachagua? Kwanza, wapate muda nao, apate muda nao kuwafundisha, kuwaelekeza, kuwaongoza na kuwaweka katika mazingira mazuri. Hosea 4:6 inasema watu wa Mungu wameangamia kwa kukosa maarifa, na kwa sababu wameyakataa maarifa atawakataa wasiwe kuhani wake, lakini pia atakataa hata watoto wake. Kwa hiyo tunachokilenga ni tunapochaguliwa tunatengwa ili tuweze kupata mafunzo na maarifa ya kimungu, ili Mungu mwenyewe kupitia Roho Mtakatifu na neno lake aweze kutuongoza. Cha pili ni kutimiza kusudi la Mungu kwenye maisha. Kwa mfano tunaona Musa anatengwa na mke wake kwa muda. Kutoka kwa Yethro anaambiwa aende Misri. Ni nini kilichotokea? Ina maana alizuiwa mke wake kwanza asifuatane naye ila akatimiza kusudi. Kwa hiyo kuna watu watatengwa. Tunaona Yeremia 12:6 na yeye anatengwa ili akatimiza kusudi. Lakini pia wapo wengi kwenye maandiko wametengwa, na wewe huenda leo umetengwa ili utimize kusudi la Mungu. Ndio maana leo huenda ndoa imevunjika. Ndio maana leo huenda watu ndugu zako wamekukimbia. Ndio maana leo hata marafiki zako wote wamekukimbia. Usikate tamaa. Kama unasimamia mema, unatenda haki na kweli ni sauti ya Mungu, usikate tamaa, usichoke. Mungu atakuletea watu sahihi na ndipo utaona mabadiliko. Ukisoma Yeremia inaeleza wazi wazi kabisa. Inaeleza wazi wazi kabisa kwamba Mungu anaweza kukutenga na watu fulani fulani ili akuchonge. Maana tukiwaleta wale watu kwenye maisha watatuzuia, watakuwa vikwazo. Lakini tatu ni kujitenga na mambo ya kidunia. Yohana wa kwanza 2:15 mpaka 17 anakuambia usipende dunia wala mambo yaliyo duniani, maana tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima havitokani na Mungu, vinatokana na dunia. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mungu muda mwingine anamtenga mwanadamu ili amtenge na dunia. Akishamtenga na dunia, ina maana atawaza yaliyo juu, na hapo ndipo ataweza kutimiza mapenzi ya Mungu, kwa sababu huwezi ukashinda kwenye ulimwengu wa roho, kwenye roho chafu, kama hauko vizuri na Mungu. Hayo ni mambo lazima uyajue, uyafahamu, uyatambue na uyafanyie kazi. Lakini mwisho kabisa, kwa nini Mungu anawatenga aliowachagua? Ili wamjue, ili wazishike amri zake, neno lake, sheria zake, lakini pia ili wapate tumaini la hapa duniani na maisha baada ya hapa. Maandiko yanasema wale walionipenda na aliwajua nikawachagua ili wapate tumaini la siku ya mwisho. Nataka nikwambie rafiki yangu, kuna mambo mengi leo anza kuyajua vizuri, hususan mabadiliko yanapotokea kwenye maisha yako na wewe una kiu ya kumtumikia Mungu, au huenda haujajua kabisa. Kwa hiyo haya ni mambo anza kuyajua na anza kuyafanyia kazi. Nawapenda. God bless you. Be a shining star. In Jesus' holy name. Shalom.